La Nord Kivu, Mheshimiwa Liwali wa Jimbo Akonje ambaye anawakilishwa na mke wake, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa makanisa za ECC, yaani Kanisa la Kristo katika Kongo, katika province ya Nord Kivu, waheshimiwa viongozi wa CBCA, wa mandataire mlio kazini na wa mandataire honoraire, waheshimiwa walimu wenzangu wa Université Libre de Pays des Grands Lacs, mkiwa pamoja na recteur, waheshimiwa wachungaji, wa retraite pamoja na wachungaji mlio kazini. Siwezi kutaja waheshimiwa wote, niseme ndugu na dada katika Kristo. Ni wajibu wangu, wajibu mzuri kuwashukuru kwa kufika kwenu ili tushiriki ibada hii pamoja, ambayo ni ibada ya shukrani kwa Mungu Baba yetu. Hii ni siku ambayo Mungu alitayarisha kwa ajili yetu ili tufurahi ndani yake. Neno ninalotaka kusema kimsingi ni neno tu la shukrani kwa Mungu na kwa kanisa letu. Nitaongeza tu pendekezo tatu katika kukabiliana na changamoto za kipekee wakati huu wa vita na ukosefu wa usalama katika nchi yetu, hasa katika provinsi yetu ya Nord Kivu. Nirudilie shukrani kwanza. Shukrani kwa Mungu na kwa kanisa la CBCA, kanisa vile vile la ECC. Mimi na mke wangu tunamshukuru Mungu aliyetuita na kututawaza kwa kazi hii ya kichungaji. Baada ya masomo ya kiteolojia, niliwaza kwamba kazi niliyoitiwa ilikuwa kazi ya kuwa profesa wa chuo kikuu huko Kinshasa kwenye UPC, Université Protestante au Congo. Niliwaza ni pale Mungu aliniita nimtumikie maisha yangu. Lakini Mungu wa neema alinivuta, ninaweza kusema karibu kwa nguvu, kutoka uporaji wa mwaka wa 1993, uporaji uliofanyika Kinshasa, ile pillage. Ninawaza Mungu alitumia hiyo kwa kunileta hapa Goma. Nilipofika hapa Goma, mimi na jamaa langu, katika avion hatukuwa tena tunaeneza hata 20 kilo ya bagage. Kisha Tushapita katika ule uporaji. Ninawashukuru wa mandataire honoraire ambao walinitangulia katika kazi. Nilipofika hapa Goma, Reverend Mauka na Reverend Molo walikuja kunipokea kwenye airport. Wakati ule Reverend Dr. Molo alikuwa anatumikia Ulaya. Alafu ninafurahi kuona kwamba wale watatu wako hapa, kwa sababu nilipoenda Kinshasa kusoma teolojia ni wale nilikuta wakiwa mbele zangu. Reverend Dr. Molo alikuwa amemaliza na ameanza kutumika pamoja na Bokeleya, yeye kama directeur de cabinet. Reverend Mauka alikuwa mwaka wa mwisho kumaliza, na Reverend Mangolopa ambaye alikuwa ametoka Kananga alikuwa anafuata. Mwingine mwenye alikuwa mbele yangu ni Artemas Kangasuru, anakuwa sasa Kitsombiro. Alafu ninafurahi kuona kwamba hata katika kazi ya kuongoza shirika letu wale walinitangulia na mimi ninawafuata na nimemaliza. Ninapohesabu miaka ambayo nimetimiza katika kazi, ninaweza kusema nikianza kuhesabu tangu mwaka 83 wakati nilirudi hapa Goma, nikatumika kama mwalimu Majengo kwa institut ya Majengo, na nikiwa secrétaire wa Reverend Mangolopa, tulikuwa tunatumika na Kabwaro. Nikianza kuhesabu tangu mwaka 83 mpaka leo, nitasema imekuwa miaka 40. Lakini kwa sababu nilirudi Kinshasa na baadaye nikaenda Swiss kusoma doktora, niliporudi huku ikakuwa mwaka wa 93. Alafu nimetumika miaka 30. Sijui niseme miaka 40 au miaka 30, lakini Mungu wa neema amenisaidia kumtumikia muda ule. Ninawashukuru. Mimi na mke wangu, nisimsahau, mimi na mke wangu tunawashukuru nyinyi kaka na dada katika Kristo ambao mnawakilisha shirika la CBCA na mnawakilisha vile vile mashirika zingine za ECC. Pamoja na kuwa mchungaji wa parokia, jinsi mmesikia katika biografia, niliongoza vile vile mkutano mkuu wa CBCA muda wa miaka 10. Ni ninyi CBCA mlinikubalia kazi hiyo. Nimekuwa vile vile kiongozi wa INPG. Baadaye nilikuwa vile vile kiongozi makamu na baadaye kiongozi wa CBCA. Kwa hivi ninaendelea kushukuru kanisa ambayo ilikubali nitumike, nitoe huduma katika kanisa la CBCA. Neno fupi ambalo ninaongeza sasa kwa shukrani, Ni pendekezo kwa kanisa kufatana na changamoto zinazokuwa katika mazingira yetu ya Nord Kivu. Nilikuwa nimetayarisha pendekezo tatu kwa sababu nilipenda nigusie jambo la imani, nigusie maombi, nigusie vile vile haki. Alafu mahubiri ya leo imeeleza waziwazi jambo la imani. Sitarudilia jambo hilo la imani. Sasa nizungumze kwanza juu ya maombi katika mazingira yetu. Ninapozungumza juu ya maombi, simaanishi tu maneno ya kibinafsi yanayosemwa mbele ya Mungu, lakini ninamaanisha ibada yetu yote mbele ya Mungu katika hekalu lake. Ni maombi. Hekalu kama hili la Virunga linaitwa nyumba ya maombi. Katika hekalu tunaweza kutambua shughuli mbili kuu. Ya kwanza ni inaelekea maneno tunayozungumza na Mungu kwa njia kwa kusema au kwa kuimba, hata kutoa matendo ya shukrani tunayoita sadaka. Ile yote ni maombi. Lakini shughuli la pili kubwa ni kusikia neno la Mungu. Hivi tunaingia hekaluni kwa mambo mawili: kuomba na kumsikia Mungu. Sisi taifa lake tunaomba na yeye vile vile anazungumza nasi na tunasikia neno lake. Alafu hali ya dunia ya kisasa, secularisation inayokuwa sasa, mondialisation ya sasa, hali ambayo inasukuma watu kupendelea sifa, kujionyesha, kuuzisha kila jambo kama katika soko. Ile kwa kuona kwangu inaanza vile vile kuingia katika kanisa. Alafu nina pendekezo, kwa sababu kwetu hatari hii inaonekana kwa kelele ambayo inaanza kuwa katika kanisa. Kelele ya watu hasa wadogo wadogo, watoto, vijana, au namna ya kutumia vyombo vya muziki. Matokeo ni kwamba nyimbo za kinywa zinaanza kupunguka, hazisikike tena. Tunapoingia katika hekalu, nyumba ya maombi, kinachongojewa ni kwamba sisi tuimbe na vyombo vitusaidie vikisindikiza sauti zetu. Nyumba hii ni nyumba ambapo tunaingia tunyenyekee kwa salama mbele ya Mungu. Ninatafsiri neno la Kifaransa recueillement. Recueillement inaanza kuzorota. Alafu napendekeza kwa wachungaji ambao tunaendelea kazi pamoja nao wawe waangalifu na warejeshe nidhamu au discipline katika ibada.
Utoto wetu tuliambiwa kwa njia ya nyimbo kwamba hii hekalu ni nyumba ya Mungu, watu wote waingie na wakae kimya ndani yake. Neno la pili ambalo lilikuwa la tatu kwa sababu nimevuka imani, ninaliita nguzo ya haki ambayo inaweza kutikiswa vile vile. Tukumbuke kwamba haki ni mojawapo ya fadhila au vertu kuu za Ukristo. Tunaamini kwamba tuliokolewa kwa neema, na mazingira yetu, mazingira ya migogoro na vita, vita ambavyo vimedumu muda mrefu. Mazingira haya inasababisha sasa kukanyagwa kwa haki za binadamu. Miongoni mwa haki zinazodharauliwa kuna hasa zile za wanawake ambao ni wahasiriwa wa unyanyasi wa pande nyingi na ubakaji katika province yetu ya Nord Kivu. Ubakaji unatumiwa kama silaha ya vita. Sisi kanisa ambao tunajua fadhila kuu ya haki, tuna wajibu wa kuleta haki za watu na hasa wale walioachwa nyuma. Kati yao ni wanawake. Sisi kanisa la Kristo, katika mazingira magumu na mila ya watu isiyobadilika, tuwainue katika huduma zote wala ambao jamii inaangalia kama hawana uwezo na haki sawasawa na wanaume wenzao. Tujue kwamba kanisa haitawazi mtu. Ni Mungu ndiye anaita kila mtu kwa huduma fulani na kumtawaza akimpa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kazi yetu sisi kanisa ni kutambua mwito wa watu miongoni mwetu na kuwatayarisha, kuwasaidia ili waweze kutimiza huduma walioitiwa. Pendekezo langu kwa kanisa letu ni kwamba tutambue na kuruhusu kila mwanamemba kutimiza zawadi aliyopewa na Mungu. Ni kutambua zawadi ya kila mwanamemba ni kuinua vile vile haki kanisani. Mpaka leo, na tumeendelea kusema, kushuhudia neno hili, mimi na wale ambao walinitangulia katika uongozi wa CBCA, ninataja akina Molo, Reverend Dr. Molo, Reverend Mauka, Reverend Mangolomba. Tumeendelea kushuhudia kwamba kufuatana na doktrini na ile ambayo tunajua kama wanateolojia wote, kwa sababu tuliumbwa kwa sura la Mungu, wote wanaweza kumtumikia Mungu kanisani la Kristo kwa kazi zote. Wanawake wanaweza siku moja kusimama hapa na kupata retraite ya kichungaji.
Wabatiste. Kila paroisse au post ipewe ruhusa wa kuinua huduma kwa wale ambao imewatambua na iwatayarishe ili huduma ya kanisa iongezeke na iwe na nguvu. Nikimaliza hapa, mimi nilikuwa Geneva, kumepita juma moja tu. Alafu siku moja, siku ya Mungu, nilisema leo nitaenda katika kanisa la Kibatisti pale Geneva. Nikachagua kanisa inayoitwa Eglise Evangelique Baptiste de Genève, kanisa la Kiinjili la Kibatiste katika mji wa Genève. Tunajua Genève ni kapitali ya Protestantisme. Nilipoingia katika kanisa la Kibatiste pale Genève, nilikuta ni mwanamke ambaye anaongoza kanisa lile la Kibatiste. Hitimisho ya maneno yangu, mimi ni mchungaji, ninajua yale mambo, siwezi kutikisika. Ninahitimisha na nilijua ile hali mbele ya wakati, na ninaenda nikijua ile. Nahitimisha katika mazingira magumu yetu, changamoto ni nyingi. Kwa sababu ya changamoto, mimi ninaposoma Agano Jipya ninatambua kwamba Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake mara nyingi akisema wawe waangalifu. Maombi yetu ni kwamba nguzo za maisha ya kanisa nilitambua kwanza tatu kwa sababu ya muda wa kuzungumza. Nguzo ya imani tumefuata mafundisho, mahubiri. Nguzo ya maombi iendelee kustawi na uzuri na utaratibu. Nguzo ya haki, nimesikia munanungunika, munanungunika. Nguzo ya haki isimame wima ili kusiwe wamoja kanisani wanaodharauliwa katika huduma za kanisa na jamii inayotuzunguka ambamo wanawake wanabaka, ile jamii ipate mfano mzuri wa kuiga katika kanisa la Kristo. Ninasema tena asante kwa ninyi wote na kwa upekee kwa wachungaji wenzangu. Mungu wa amani, nilisoma katika Watesalonika sura ya 5 verse ya 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase wote, awatakase kabisa, alinde uzima wenu ninyi nyote. Na ninasema tena asante, Mungu aendelee kuwabariki.